Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ahmaduhu wa ashhadu an la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu
اللهم صل وسلم عليه.
wa safiyuhu wa habibuhu wa khaliluhu.
اللهم صل وسلم عليه.
Kana ahsana an-nasi khalqan wa khuluqan wa ahdahum ila makarimil akhlaqi turqa. Kana khuluquhu al-Qur'an wa shimatuhu al-ghufran, yansahu lil-insani wa yafsahu bil-ihsan, ya'fu 'anil dhanbi idha kana fi haqqihi wa sababihi, wa idha udi'a haqqu Allahi lam yaqum ahadun li ghadabihi. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam laysa bighammazin wala 'ayyab. Idha surra faka'anna wajhahu qit'atu qamar, wa idha takallama faka'annama kalamuhu yajni min kalamihi ahla thamar, wa idha tabassama iftarra an mithlihi habbul ghamam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah, salatan wa salaman daimain bidawami mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, ya ibadallah, fa inni musikum wa nafsi bitaqwallah.
La ilaha illallah.
Ibadallah, yaqulu rabbukum tabaraka wa ta'ala, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, inna wa'da Allahi haqq, fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Wa qala rabbukum tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Wa qala al-habib sallallahu alayhi wa sallam, kullu mauludin yuladu ala al-fitra illa anna abawayhi yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi, afalam tarawna ila al-bahima, afalam taraw ila al-bahima tuntij bahima. Sadaqa Rasulullah. Ibadallah, kama ninavyohusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi wasia huu ni uelekeze kwenu watukufu wa Kiislamu. Ibadallah, wakati wetu huu wa sayansi na Teknolojia ni wakati ambao kila mmoja kajiandalia yale ambayo yana maslahi katika maisha yake ya kidunia, bila kuangalia nyuma yake kuna nini, kujiandalia na maisha yake ya barzakh. Ibadallah, leo hii humjui baba, humjui mama, humjui mume, humjui mke, humjui mkubwa wala mdogo. Kila mmoja anaangalia maslahi ya kidunia. Watoto wetu sasa hivi vijana kuanzia miaka 4 kwenda juu, hatuwaangalii Waislamu. Wewe unaangalia maisha yako bila kuangalia kizazi chako. Hebu tuangalie kila kona, hasa hasa mji wetu wa Kivunge, kuanzia wakati wa magharibi, watoto wana tabia gani mitaani? Wameshagundulika watoto wengi wana tendo la liwapo. Wewe baba upo, wewe kaka upo, wewe mama upo, wewe jirani upo. Tunaelekea wapi ndugu zangu Waislamu? Mujtamai huu ambao umeanza na vitendo hivi, tunadhania utafikia wapi ndugu yangu? Na nini maandalizi yetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wakiwa watoto wadogo wamekuwa na matamanio hayo, leo hawa ndiyo walezi wa watoto wenu, wajukuu wenu kesho kutwa. Wataandaa vipi ndugu yangu Waislamu? Hivi vitendo vipo, si vya kubuni, vinadhihirika na nyinyi mupo munaangalia. Na kwa nini siwe hivyo? Ukimwangalia baba hana mwongozo wa dini, mama hana mwongozo wa dini, jirani hana mwongozo wa dini, kila mmoja anaangalia wakati wake wa sayansi. Watu wasikuelekea kwa Muhammad, nani atakayekuwa mnusuruji wetu? Wakamwangalia Mwenyezi Mungu maagizo yake kwa kina. Leo hii unakutia Waislamu ndiye wa kwanza kukichukia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu tu anataja aya au maneno ya Muhammad yakawa na kugonga wewe, basi unakuwa na chuki kubwa. Kuna ofisi gani? Kuna soko gani? Kuna barabara gani? Kuna dereva gani? Kuna nahodha gani? Kuna mwalimu gani anaelekea katika mwongozo wa Muhammad? Je, Mwenyezi Mungu kaondoka, mwongozo haupo, tunaelekea wapi Waislamu? Akili zetu hazifanyi kazi, kwa sababu akili ni kitu ambacho kinakupeleka katika mwongozo wa Uislamu, na ukaona kwamba wewe unajifanya una akili halafu mwongozo wa Kiislamu hunao, wewe akili yako bado haijazingatiwa. Hata ule vizuri, uvae vizuri, ulale pazuri, upande kizuri, uowe kizuri, maanake kila unachokiangalia katika hali yako wewe ni kizuri, lakini kama hujapita katika njia ya Muhammad, wewe bado hujawa mtu katika dunia. Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba innama amwalukum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum, mali zenu watoto wenu ni maadui kwenu, lakini lazima mchukue tahadhari kwao. Utachukua tahadhari vipi? Wewe ni kiongozi. Ikiwa ni kiongozi, lazima ujilazimishe kuchukua masulia ya uongozi. Lakini ukiona unaweka nyuma, halafu ukiangalia katika mwongozo wako huna chochote katika maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, elewa njia unaoelekea ni njia mbaya, ndugu yangu Muislamu. Waislamu tumejisahau, Waislamu tumejitupa, Waislamu tumejidharau, Waislamu hatujifahamu, Waislamu hatujui wapi tunaelekea. Leo atakuja kafiri akupe mwongozo wa kumfundisha mtoto wako, hata kustanji hajui. Ndipo unakuta leo ulimwengu mzima ulipopatwa na janga hili la ugonjwa, wanakuja na tiba na kunawa. Kunawa iangaliwe, kasemaje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam?
Halafu jiangalie wewe katika mwongozo wako, umetakiwa lazima katika sala tano, manake kwa kutwa usipungue mara tano kunao. Uingie msikitini kama bado hujanawa. Wao hawajui hishi, mtu anafanya haja kisha anachukua tishu. Kwani hamjasafiri mkawaona? Hawa nyinyi ndio mnafanya vigezo mkafuata wao kumwacha Muhammad. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, msiwafanye nguzo wale ambao wamedhulumu nafsi zao, utakugusani na nyinyi moto wa jahannam. Ndugu yangu, unao mwongozo, kwa nini usiuthamini? Unaye kiongozi, kwa nini usimfuate kiongozi wako? Akili zetu na usayansi wetu utatupeleka katika moto wa jahannam. Ibadallah, munanisikia Waislamu? Anayelala amke au sikie ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni msemaji tu, ukifuata umefuata, ukiacha basi. Lasta alaihim bimusaitir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mola wako, wewe si mtoza nguvu watu. Fadhakir bilqur'ani man yakhafu wa'id, muonye kupitia Qur'ani anayeogopa adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, watoto tuwaleeni vizuri, tuwapeni miongozo. Watoto wakati wa kuharibika ni wakati wa magharibi, na wazee wakati wa kuwachafua watoto ni wakati wa magharibi. Leo nahisi wewe unaipenda jamii, unawapenda watu, unaelekea unawapa kila aina ya kingamuzi. Unafikiria hii njia ya salama? Wangapi leo wanafikia baleghe wanaume kuanzia miaka 9 ya mkubwa huo? Kwa sababu tangu alipotoka nyumbani baada ya kuachishwa na kupata rafiki yake kutoka na nje, anayaona yasiyoonekana, anayashuhudia yasiyoshuhudiwa. Mtoto wako huyu tunatarajia nini, ndugu yangu Muislamu? Leo unashangaa kusikia fulani alikuwa anatembea barabarani kafariki. Kwa nini asifariki? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba itakapozidi zina na kuzagazika katika mitaa na liwako, basi katika zawadi mtakaopewa kwanza ni watu kupata mauti ya ghafla bila sababu. Watu wakazuia zaka, basi katika pia zawadi watakaopewa ummati Muhammad mauti bila ya sababu, maanake ghafla ghafla. Kuna mambo mazito ambayo yanatukamata kwa kupitia mikono yetu wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hana tabia ya kubadilisha nidhamu ya waja wake mpaka wao wabadilishe wenyewe. Baada ya kutoka katika mwongozo wa Muhammad, tukawachie watu maalum, manake watu fulani hawa wenye msimamo mkali, hawa ndio hawa hawa, wewe ukajitoa katika mwongozo huu, angalia kinachokupata ndugu yangu Muislamu. Ibadallah, hili tuliangalieni kwa kina. Watoto wetu magharibi wanafanya matendo yaliwako. Pita misingini humo, pita migombani, unawakutia watoto wako. Hili limefanyiwa utafiti na lipo watoto wengi sasa hivi kwenda pia hawafahamu vizuri. Ni mtoto wako, ndugu yako au jirani yako. Kesho huyu ni baba, atawezaje kuwa baba? Ibadallah, tumwombeni Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate na atuonyeshe batili tuiache, atuingizie mwongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nafsi zetu kwa kumpenda yeye na kuwapenda wanachuoni warathi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulahu. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu wa ya fawza al-mustaghfirin wa linajati at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa huwa waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qaidana wa wasilatina ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
وحبيبه وخليله،
اللهم صل وسلم عليه.
قائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم حق قدره ومقداره العظيم، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، فاتقوا الله يا عباد الله، فإن من تمام إحساننا صلتنا بالأرحام. واعلموا يا عباد الله أن الله أمرنا بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه أن يهب المؤمنين من عباده تعميما، فقال مخبرا وآمرا لهم تكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب نبيك الكرام، لا سيما أجلهم فخرا وأرفعهم قدرا، ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحب الكرام. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم رد كيد الكائدين، اللهم رد كيد الكائدين، اللهم رد كيد الكائدين، وعين الحاسدين، وعين الحاسدين، وسحر الساحرين، وسحر الساحرين، وعمل العاملين بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعواكم الله، حفظكم الله، أيدكم الله، نصركم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.